Miongoni mwa matukio makubwa ambayo yametokea mwishoni mwa wiki iliyopita ni Miss Uganda, ambapo yalitokea mambo mengi sana. Zari The Bosslady akatrend na vile vita vya muda mfupi vilivyotokea jukwani kati yake yeye akiwa judge pamoja na Anita Fabiola ambaye alikuwa ni MC wa shughuli hiyo. Sasa kama ambavyo unafahamu kwamba adui namba moja wa Zari The Bosslady kwa sasa ni Mange Kimambi. Mange akachukua hizo video na akamchana vibaya sana. Kwa kweli, kwa kawaida hizo ni comments ama ni posts ambazo zilimkera kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi karibuni Mange Kimambi ametangaza kwamba anapumzika kidogo katika social media kwa sababu zake. Amesema tu, "Hey guys, I'm taking some time off social media. I'll be back though," kwamba jamani, ninapumzika kidogo kwenye social media, nitarejea. Hii tumeiona kwa mastaa kibao, taking some time off, unajua labda anataka kufanya kitu fulani na vitu kama hivyo. Sasa kuna peji moja miongoni mwa mashabiki wa Zari The Bosslady anaitwa Zari My Choice. Yeye akaandika unajua tena kama kumkejeli, akisema sio social media tu jamani, ungekufa kabisa, utukome mavumbini, maana hapa duniani haina faida, huna kazi, unajua zile maneno mabaya amemwambia hapa Mange Kimambi, au sio? Sasa hiyo sio story, story ni comment aliyoweka Zari The Bosslady, au sio? Hii watu wengi hawajaiona kwa sababu kwanza hakumtag Zari. Huenda ni miongoni mwa pages za mashabiki zake ambao anawafollow, unajua kuwa nao karibu kwa sababu wako timu yako na nini. Sasa akaandika hapa Zari na hasira alizokuwa nazo baada ya Mange kumshambulia hiyo, baada ya hiyo tukio la Miss Uganda, taking off time to cure some depression and diarrhea she has been having, au sio? Kwamba sasa yeye amemuongezea sababu ya hiyo kuchukua likizo ya muda mfupi, kwamba anachukua hiyo likizo ama anajiondoa social media kwa ajili ya kujitibu depression ama kwa Kiswahili sonona, pamoja na kuharisha au kipindupindu au sio nini ambayo amekuwa nayo, sio? Akaongeza, mwambie akihitaji anything she should reach out, kwamba kama anahitaji chochote basi anaweza akamtafuta. We are here if she needs help, tuko hapa kama atahitaji msaada. Mtu unaumwa kichwa juu ya maisha ya watu mpaka unasahau maisha yako kabisa. It's true, you need some rest. Sending my love and prayers. Unaona, kwa hiyo hiyo inaitwa amemock, sio? Kwa sababu haiwezekani, mara nyingi adui unamwombea njaa, au sio? Kwa hiyo guys, umeiona hiyo Zari The Bosslady kaingia katika hii page, na tunaweza kukubaliana na ule usemi ambao anausemaga Godfrey Rugambo kwamba dishi lake amelielekezea huku Tanzania, au sio? Kwa sababu unaona hapa hakutagiwa, lakini ameingia, na of course mimi naelewa kwa nini amefanya hivyo, kwa sababu ni siku chache tu zilizopita Mange amemshambulia kinoma. So Chris Favors, ulipoona hiyo kwanza scenario ulijisikiaje?
Kwanza haija ni surprise na nilikuwa nategemea muda mrefu, kwa sababu tangia Mange amshambulie Zari raundi hii ya mwisho, Zari hajapata sehemu yote ya kujibia. Ni dukuduku ambalo alikuwa nalo moyoni muda mrefu sana katika hizi siku na limekuwa linamtesa, ila tu pengine ameshindwa engo gani ambayo anaweza kupita nayo. Nilitegemea kama angeweza kuingia Insta live lazima watu wangemuuliza, angejibu, unajua, lakini sio tu kusema anaweza kapost hivi hivi. So ameweza kukutana na hiyo post, that's why ameweza kumlipua hapo Mange Kimambi. Na mimi niliongea nikasema ugomvi wa watu wawili hauwezi kuisha, unajua zile, mbali na kwamba kila mtu ataendelea na maisha yake, lakini ugomvi wao hautakuja kuisha, kwa sababu Mange ni mtu ambaye siku zote anapenda kuwashambulia watu ambao wanampa attention na yeye. Waga ashambulia watu sijui ambao watu hawaeleweki, unajua zile. Lakini mbaya zaidi akikushambulia na wewe ukaja mafuta hata ukalipuka, yeye ndo anaenjoy. Kitendo cha kumjibu unampa furaha kwake, unajua zile, anaenjoy sana zile, amekujibu, mmetukanana, sijui mmepostiana vitu vingine kama hivyo, kwake ni burudani kubwa. Na Zari of course ni mtu ambaye amekuwa hana simile, yani hawezi kufunga kitu kwenye moyo. Ukimrushia dongo basi atatafuta sehemu yote ile aweze kusema na vitu vingine kama hivyo. So kwangu mimi haija ni surprise, nilitegemea hili kutoka kwa Zari The Bosslady.
Kwa hiyo kaitumia hii chance aweze kumjibu, kwa sababu mara nyingi tumeona amekuwa akitumia sana Insta stories. Kwa mfano kama kuna kitu hasa Mange akisema, basi immediately anaingia Insta stories na kumlipua, lakini this time hakufanya hivyo na ameamua kutumia hii njia. Na ndio maana umesema hujawa surprise, kwa sababu I mean ungekuwa surprise zaidi kama angekaa kimya kabisa.
Yeah, hapo sawa kweli.
Unaona? Yes, tungeweza kuwa surprise kwa sababu mara nyingi sana hajawahi kukaa kimya pale ambapo anakuwa ameshambuliwa direct.
Esco Donald.
Yeah, mimi labda niongezee kitu kimoja. Siamini kama itafika siku labda Mange na Zari watapatana au kuelewana. Ni sawasawa na yani, siamini kama hiyo siku itafika.
Wataambiana mambo mabaya mno.
Sijawahi kuwaza hata siku moja. Yaani ni sawasawa na kufikiria kwamba siafu na mchwa wakae sehemu moja. Yaani haiwezi katokea hata siku moja siafu na mchwa. Yaani ukamchukua siafu na mchwa afu kae pamoja. Wakakaa tu hivi hivi, haiwezekani.
Watararuana vibaya.
Lazima wapigane. Ndio ilivyo Zari na Mange. Nadhani baada ya Mange kumshambulia Zari juzi kati, pengine Zari alikuwa na kitu moyoni alafu anafikiria naanzaje kumshambulia huyo mtu. Alikuwa anamtafutia timing. Kwa hiyo katika hili hapa nadhani amepata nafasi kidogo japo kwa machache. Nadhani hapo kuna mengi ya kuzungumza. Hiyo ni intro tu kwa machache kwamba kuonyesha kwamba mimi kwamba bado niko na wewe, kwa sababu unaona kabisa hiyo ni sehemu ambayo ni comment ametupia hapo, lakini naamini Zari kuna vingi ambavyo pengine anatamani kumlipua Mange, na kwa sababu unajua Mange amesema atakuwa kidogo kimya kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo Zari itamuuma sana pia, kwa sababu unajua mtu kama hayupo ni ngumu kumshambulia, kwa sababu hakujibu, yeye amekaa kimya. Kwa upande wako wewe unakuwa unasumbuka tu bure kama unapiga ngumi ukuta, unaona, lakini kwako wewe inakuwa haina ladha. Raha ni kwamba unamshambulia mtu alafu yeye pia anakujibu, inakuwa inanoga sana. So kwa hilo kama alivyosema Chris hapa, yeye hakushangaa kuona Zari kwamba amejibu, yani alitegemea, na tushaongea sana. Sidhani kama kuna siku itafika labda utamchukua Zari na Mange wapeleke labda wapi Serena hapo meza moja, wape lunch pamoja, wale nini, wagonge cheers, maisha yaende. Haitakaa kutokea mpaka dunia yani inakwisha. Siamini labda itakuwaje siku wapatane. Sababu gani hasa itamfanya Zari na Mange wapatane? Yaani ni ngumu. Akifanya kitu Mange kibaya kwa Zari ni furaha. Akifanya Zari kibaya kwa Mange ni furaha. Kwa hiyo mambo kama haya lazima yatokee kila siku, na naamini kuna mengi yatakuja. Atakaa kimya Mange, baada ya miezi kadhaa akirudi anaye. Hapa amekaa anajipanga na mtazama tu yani. Unajua zile kwamba
Kwanza nakwenda naye.
wewe shambulia, na naamini pia Mange ataiona hii. Kwa sababu watu watamtagi pia hapo siku nyingine ataiona na atakaa kwamba akirudi aje vipi kumshambulia Zari.
Unajua kuna kitu ambacho nimekigundua, Mange sio mzuri kwenye kuongea. Mange ukitaka kumweza basi mweke labda ndio itokee, tuseme imetokea sasa wamekutanishwa kwenye interview Zari na Mange Kimambi hawa hapa. Of course Zari lazima atashinda. Mange ni mzuri kwenye kuandika vitu. Yaani ukimpa aandike anatulia vizuri. Niliangalia kuna interview alifanya mwaka jana BBC, walifuata kumoja. Anatetemeka kabisa, hawezi kuongea. Imagine, itafute hiyo interview, nadhani hata YouTube ipo. Anatetemeka, ni mtu ambaye kabisa hana confidence ya kuongea. Na yeye mwenyewe alishakiri hilo, akasema bwana mimi kwenye swala la kuongea siko, ila tu tukutane huko nipe kazi ya kutype na kulipua.
Keyboard gang.
Keyboard gangsters. Umeona sasa ni mtu ambaye ukimpa kazi ya kuandika basi atakuumiza vibaya mno. Sasa Zari hilo amekuwa linamuuma kwa sababu hawezi. Yaani maisha ya Zari kukujibu zile akuumia akuguse pale pale kama ulivyomgusa kwa kuandika hawezi. Na ndio maana unakuta kuna muda anamwaga kutumia, kuna kipindi kile alipostiana zile video Zari anaongea na nini, sijui ni nini mpaka tuliziweka by the way hizo story hapa. Unaona? So ni mtu ambaye Zari ana uwezo mkubwa sana wa kuongea. Na ndio maana hicho kinamuumaga sana kwa sababu Mange huwa anaandika na Zari ataonekana unajua kama ni mdogo sana, kila siku eti ametukanwa aje aongee, atajiona ni mdogo kwa sababu yeye ni mkubwa na vitu vingine kama hivyo. So unakutaga ni kitu ambacho anatamani ajibu, lakini anajibu vipi? Jamii itamchukuliaje? Na yeye mwenyewe anataka ajibu kibosi zaidi, umeelewa? So hawezi leo kurekodi sijui video anamjibu Mange Kimambi, it doesn't make sense. Na utakumbuka mara ya mwisho kwenye ndoa ana Mange alikuwa anamwambia umeolewa na wewe ni Mrs Hewa. Sasa unaweza ukaimagine hilo ni kama tusi kwa Zari. Na unakumbuka siku alivyomuita hivyo Zari baada ya kurejea nadhani alikuwa Uganda, unajua zile, kwa sababu alimuita hivyo wakati ametangaza ndoa. Zari akakausha kujibu lile. Zari kaenda Uganda, alivyorudi tu kaposti picha yuko na King Bay, zinaonekana zile pete wamekumbatiana sijui na vitu vingine kama hivyo. So nilikuwa nijibu lile la kuitwa nani Mrs Hewa, umeona? Akona tafuta sasa, je anajibuje haya mengine ambayo ameshutumiwa kuhusiana na Uganda na vitu vingine kama hivyo. So hivi ni vita ambavyo of course haviwezi kuja kuisha leo wala kesho, kwa sababu vishaanza. Na Zari mtu wa kupenda kushow off, na Mange vitu hivyo vinamkera sana, huwa hapendi kabisa.
Da bana, hawa watu wawili kweli wa Esco ametoa mfano mzuri sana. Yaani sawa sana mchwa na siafu. Na unajua shughuli ya hawa wadudu wakikutana.
Kwa hiyo ndo sawa na hawa. I say ni noma kweli kweli. Tutaona, tutashuhudia mengi yani, unajua kuna mambo mengi, lakini tutajitahidi kuweza kusaidia ku catch up na hii, kwa sababu comment kama hii bila shaka utakuwa hata sometimes labda umeona Instagram hujui amejibia wapi na nini. So at least tumekusaidia kuconnect imejibiwa wapi, na unaona kumbe Zari kumbe anaweza akajibu tu katika pages za mashabiki wa kawaida, na huyu unaona ni shabiki yuko Nyegezi Mwanza. Unaona, nadhani hiyo anaweza aka screenshot akawekea kabisa nini, akaweka mpaka ukutani kwamba Zari amewahi kucomment. Ana followers milioni 6 huyu, si mchezo kuweza kupata comment yake na akafunguka kama anakuheshimu na anakukubali. Tupia comment yako na mchango gani, kama una lolote la kusema pia kuhusiana na hili, funguka katika sehemu ya comments, tuwe pamoja.